Umeanza kurekodi? Hi guys, mambo vipi? My name's Abinti and this is my fiancé Osborne. Kuna kitu imetokea, it's a fact, but ili hasira nasikia na feel nikireact na hasira, it will cause something else. So I want to take this opportunity to make it like a reality show. What will be answered or asked here ni kitu iko sawa, maybe itasaidia watu wengi pale nje, I don't know. So many people are passing through a lot, na thank God he has cooperated on this, kwa sababu nasikia tu hasira. In short, nasikia hasira and I don't want to react on how I feel, itakuwa mbaya. So na it's a question and answer thing. I hope itaisha vizuri. I hope haitakuwa story ya I'll try to control what I feel, but I hope itaisha vizuri na at the end kuna mtu mahali akiwatch atakuwa amesaidika. Okay. Babe,
Yeah.
mara ya mwisho kutoka ndani ya nyumba ilikuwa Jumamosi
Jumamosi saa 5, saa 4 hivi, saa 3,
asubuhi, asubuhi saa 3. Ukaniambia waenda kazini,
ndio.
nikakwambia hauendi kazini kwa sababu uliamka saa 11. Nikakwambia vizuri babe, hauendi kazini, na according to what I have dreamed itafikia mahali ulikuwa waoga, sijui kama ulisikia inaelekea tutakosana, sijui tutakosania nini, lakini what you are doing si kitu ambayo ni mzuri. You remember my words?
Yeah.
Ukarudi ukalala hiyo saa 11, hukuenda tena, ukarudi ukalala hadi saa 3. Ukaenda kulala ukaamka, nikakuuliza, so in the morning I was right nikwambia uendi kazi, why did you go back to bed? You answered nothing. Ukaamka ukaniambia vile uko na kazi za kufanya job bla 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 nini, na I insisted that you're still not going to work.
Yeah.
Si ni ukweli?
Ni kweli.
Then tukamaliza, ukajitayarisha, you gave me a goodbye kiss as normal, very normal, in the name that you want to assure me kwamba unaenda kazini.
Yeah.
I never see you in this house since Saturday, mpaka nimekuona ni leo saa 7 mchana.
Ukija job.
Yes, nimekuja kazini. I normally deliver meals at their office. Hiyo time ndo nimekuona. I was not happy. I saw you tried to be like talking to me, but nilikuavoid.
Yeah. Uko uniongelesha.
Yes.
You didn't even carry for me food.
I carried it, but after nimekuona nikakasirika. Ndio ile nimerudi nayo.
Oh.
I carried the food. Nilikuwa na feel nje nikupe tu chakula na achane na story. But nilipokuona I felt there's something I need to know, nikasikia hasira. The reason I didn't give you the food, and I'm not sorry for that.
It's okay. Naelewa.
So me, I want this, what has happened ama what we'll talk here, ikuwe a real and a truth story.
Yeah.
I know you're a liar. Babe, najua we ni muongo.
Yeah. Yeah.
But please don't push me. Kwa sababu we have been talking a lot, a lot, but hakuna siku tushawahi kaa chini nikafanya kitu yenye nafanya. We tried once, I didn't post it, nikafuta.
Don't post this one thing. Hizi ni mashine
I need to send it to mom.
Mama Salome.
Mom needs to watch. I want her to listen to you direct. Kitu utaongea kutoka kwa mdomo wako. Because every time mimi nikiongea inafikia mahali naonekana mimi ni muongo, inafikia mahali naonekana mimi ni mbaya. My question is, when you told me you are going to work and I told you that I know you, kama unaenda kazini huwa nakujua vizuri, you are my man, nakujua ndani na nje, you are not going to work.
Yeah. Yeah.
Ukaniambia unaenda kazi.
Why didn't you go to work?
I got that call from huyo dem.
You got a call from them. But ukitoka nyumbani ulikuwa unaenda kazini, Osborne.
Yeah. Yeah. For real, I was going
What made you change your mind?
after she called.
How important is she? And don't lie to me.
She's not that important, babe.
Why did you leave your work because of a woman? If she is not important.
I knew my table wasn't that busy, babe. And before I knew my table wasn't busy.
Sijakusikia. Na si I told you in the morning kwamba hauna kazi, hauendi kazi, you proved me wrong. You told me that uko busy uenda copy material.
I was to go and copy, but I knew sio vile busy because
You knew after the call.
no, I knew even before I left.
So I was speaking the truth asubuhi.
Yeah, you were.
Then why didn't you say that, mama, ni kweli unaongea ukweli, siende kazini but nitakuwa na shughuli zangu? Why did you tell me?
I really don't know.
You don't know why you didn't tell me.
No, I lied.
Thank you. Hiyo time ukiendelea kulie, ulipopigiwa simu ulikuwa kwa kata ukipigiwa simu.
Yeah, nikipigiwa simu.
Cause mimi nilipopata information hujaenda kazini uko kwa kata, nilikupigia. You didn't pick my call. Nilikupigia 9 missed calls.
Yeah.
You saw my calls. You didn't pick any of my calls.
Yeah, I didn't.
Why?
Nilijua tayari ushajua sijaenda job.
But nilikuwa sijajua kama unaenda kukutana na mwanamke.
Ulikuwa hujajua ndio.
Then why didn't you pick my call?
Because I knew ushajua I'm not going to work.
You knew you were going to do something bad. You felt kwamba mimi nitajua.
I didn't.
Ama ulijua kwamba nimejua hujaenda kazini.
Yeah.
Just be frank. Mimi sitaki kukasirika.
Ndio hiyo, si ndio najaribu kuiput hivyo.
So the answer is, why didn't you pick my calls?
Juu nilikuwa nishajua unajua I'm not going to work.
Okay, you didn't go to work that day. Why didn't you come back home?
I went to hiyo Basha alinicall.
How long did you know that lady? What's her name?
Karen, sijamjua for long. The last
How long?
before ile iPhone ipotee.
The iPhone I gifted you.
Yeah.
That means in around November.
Yeah, before ipotee. Hiyo kitu ikaa iko on na isipiga ta. Can I switch it off? I come back.
Okay. So, umemjua Karen, iPhone nilikugift mwezi wa nilipotoka Mombasa, si ndio?
You remember ile message alivyotuma ile sijui nini mattress.
Ngoja twende polepole.
Yeah.
Nilikugift iPhone tulipotoka ile holiday ya Mombasa ile ukaenda nyumbani, mimi nikaenda December, si ndio?
Nikaenda ilikuwa December. After kukuja si ilikuwa December.
After kukuja kumaanisha nilikugift January.
January. Yeah.
So umemjua Karen January.
Ah, sijamjua January babe. Nimemjua tuseme like 2 to 3 weeks ile message ile ambayo alituma ile ya sijui ni sort sijui nini ndio nimeongezea chukue mattress sijui hizo.
Tuseme 1 month, 2 months kwa ufupi. Mimi umenijua miaka mingapi?
Almost 8 years.
Almost 10 kwa sababu tuko 9.
Ni 10. 9. Yeah.
So you decided to stand by a person umemjua 3 months and cheat or lie to a person umemjua 9 years.
Babe, let me put it this way. I didn't cheat. I lied.
You lied.
Yeah, I lied. I haven't cheated on you.
Then why didn't you come back home? After umemaliza sasa hukuenda kazini umeenda kukutana na Karen. Why didn't you come back home?
I went to that bash, babe.
Party. Party ilianza lini?
Party ilianza hiyo Saturday, tuseme kitu saa 8 huko, saa 8 saa 9.
Saa 8, saa 9.
Ndio time.
Ulikutana na Karen saa 5 asubuhi.
Eh,
Kuanzia saa 5 mpaka saa 8 mlikuwa mnafanya nini?
si ndio tulienda huko nini Nairobi University.
So Nairobi University kulikuwa na party kwa sababu if I ask online I will know.
Ni hiyo era.
When was it? So unajua they must post.
It was, hey, you can ask me. It was yani an in thing kama vile kwa hao hivi.
House party. Kwa akaona mtu akupigia ni wewe, mume wa mtu, bwanake mtu. And you carried yourself, stop picking my calls. You spend for 72 good hours without calling your wife, without calling people at home, without doing anything.
And I've accepted nimefanya.
You have accepted. Wacha na mimi pia nipigiwe simu niende party, Osborne. Kwa nini?
Usilipize mabaya na mabaya.
Na mimi pia nataka kwenda party. Kwa nini nisiende party? Unajua mimi ni kiasi gani nilishikwa na wasiwasi mpaka nikapost mtu akikuona mahali umepotea. I reported, iko wapi ile OB? I reported nikifeel umepotea. Why? Why do you traumatize me? Why?
Ile nitafika huko far baby uende report.
Huku juu. Huku juu itafika far. Kutoka nyumbani Jumamosi ukalala nje. Unajua sipendi ukilala nje.
Yeah, I know that man.
Rule number 1 inasemaje?
Usilale nje, usikule nje.
Rule number 1 usikule nje, rule number 2 usilale nje.
Hapo
No matter the situation.
which one is the yeah.
I have only two simple rules. Isiwahi happen umekula nje, ukuja hapo uniambie umeshiba, isiwahi happen umelala nje. Osborne, wakati imefika saa 12 jioni, si ulijua unaenda kulala nje? You didn't bother to call me. You didn't bother to call me. Usininyamazie.
Babe, I'm sorry.
Nimekasirika.
Unajua umekasirika babe, I'm sorry. Nimekasirika.
Nimekasirika Osborne. You know me nikikasirika.
Yeah.
My hands are sweating, nimekasirika. Why didn't you call me? Na ulijua utalala nje. Why didn't you inform me?
I knew you won't like it.
So kumaanisha sio bahati mbaya as you said, ni kusudi.
Ah, si kusudi.
So ulijua utalala tu nje, utakuja utajieleza, itaisha, si ndio?
Just hapana, sio hivyo babe.
Ni vipi?
I knew you won't like it, plus I was fucking hard.
You are fucking high. Mara ngapi unakuwa high unakuja unaangukia kwa mlango kama umelewa?
Kule ni mbali jamani.
Ni mbali.
Kwa lazima ni connect tao.
Osborne, umelala nje mara ngapi tangu nikujue?
Kuna ile nilienda kupata nikakaa, nikachunga, nilikuwa choko kwa nyumba. Na kuna hii I don't remember if they have another one babe.
You don't remember fucking Janti kwa Muthangari?
Oh, na hiyo
You don't remember fucking Janti Dagoretti Corner? You don't remember?
those are two.
Hizo ndo unasahau, si ndio?
Hapana, sio tunasahau.
Then tangu ni Osborne, mimi nishai kulalia nje. Siku moja tu hivi happen nimekulalia nje with no reason. Iwe ikuwe harusi, ikuwe nini, ikuwe nini. Ime happen tu, mimi nimeenda tu, nimeenda tu.
Moja
Why? Why Osborne? Kwa nini sijawahi?
is not your thing babe.
Do you think siwezi lala nje?
Najua unaweza.
Then why is not my thing? Why am I not doing it?
Because you respect me babe.
So you don't.
I do.
You don't.
I feel
Osborne, 16 missed calls. 16 Osborne missed calls. Ulikuwa na time ya kumpigia beshti yako umwambie sitaingia kazi, naenda town. Kuna kwanza ulimdanganya unasindikiza your sister. Akakukumbusha, you forget that I have his number, is checking my status. Akakukumbusha vile ulishasindikiza sister yako, ukamwambia kuna mtu naenda kumeet town. Si eti kuna mtu, kuna dem na meet town faster. Hivyo ndo ulitamka ukamwambia. Kweli uongo?
hey babe.
Akakuuliza huyo dem kama sio Janti nani? Ukakata simu.
Hey.
Kweli uongo?
Sikukata. Nilikuwa nilimwashukuru, like I remember.
Akakuuliza dem gani? Kwa sababu wewe umetoka Mombasa huku una marafiki, wewe dem kama si Jantin nani? Ukafanya nini?
We hung up.
Hiyo time ukimpigia Rizo, uliona miss call zangu ngapi? Kwa sababu ukishika simu ndo uhashcall mtu, lazima pale juu italeta miss call. How many miss calls did you see?
They were nine.
They were 9. Did you call back?
No, I didn't, babe.
Why? Why didn't you call back?
Nilivyoona miss call nikajua tu jua sijaenda job.
Ushajua tayari una kosa la kwamba hujaenda job na umenidanganya, ukachanganya na la kulala nje. Ukalala Jumamosi ukajua ushanikosea, ukachanganya na Jumapili.
Kuna babe. Yo, it's, yeah, you're saying the truth.
No, am I lying?
Yo, the following day pia kuwa na hizo ma gate tu wazee.
So unaona pombe ni muhimu kwenye maisha yako kuliko mke wako, kuliko familia.
Hapana, hapana.
Osborne, dadako alikuwa hapa, mbona hujaifanya hicho kitu? Kama kweli unawaheshimu watoto wangu na unaniheshimu mimi, dadako alikuwepo hapa, mbona hujafanya hicho kitu? Mbona hujafanya?
Kuna babe. Nawaheshimu lakini watu hii.
Ungekuwa unawaheshimu wakati dadako alikuwepo. Tuchukulie wakati msichana wako alikuwa hapa, your firstborn was here. Ushaikuja kama umelewa kwa hii nyumba? When Nicole was here, ushaikuja ukalewa ile umetingika kabisa autopilot, ushaifanya hiyo kitu? Why? Why? When my son was here, Muhammad, ushaikuja hapa kama umetingika kabisa ukazima data, ushawahi?
Yeah, I have.
Why?
Sasa kuja mpaka tali ndio alinibeba kutoka kwa gari.
Thank you. Why mtoto wako alipokuwa hapa ulimheshimu? Kwa nini watoto wangu wakiwa hapa huwa huwaheshimu?
Babe, nawaheshimu.
Unawaheshimu vipi, Osborne? Unakuja umelewa, unaongea vibaya. You never respect anybody. Why? Especially to my family. Why?
Babe, I respect them.
Who do you respect in my family?
And
Kama sio Zaki peke yake, who else?
I respect the kids, babe.
How do you respect them kama unaweza kuja uongee mbaya? Na dadako alikuwa, msichana wako alikuwa hapa, hujawahi kuja kama umelewa ukaongea vibaya. Si ni kweli? Your sister was here, tulimsindikiza last Thursday. Hujawahi kuja kama umelewa ukaongea vibaya. Lakini alipoondoka tu the following night, kwanza ulikuja umetingika. Uliongea vile unataka wewe. Unajiforce unataka kulala bedroom na unajua wasichana ndio wanalala huko. Mbona hukutaka kulala na dadako wakati alikuwepo? Why?
I've said I apologize to her.
Mara kwanza ulikuja ukamwangukia.
Hiyo na kwanza I apologize.
Na alikuwa yuko pamoja na dadako.
It
Mbona hukumwangukia dadako ukamwangukia msichana wangu?
happened to her.
It happened too. There were two on bed.
Yeah, it happened. Ndio nikamwangukia.
Walikuwa wawili. Why didn't you fall on my daughter? You didn't fall on your sister.
I apologized to her.
Shida sio kuapologize. Shida, why did you do that? What was the reason? Why didn't you fall on your sister?
It was accidentally, mama.
Accidentally. So mara ya pili pia ulipoenda ukalewa wakati sister yako hayuko, you insisted unataka kulala bedroom, na unajua bedroom tumewapisha watoto, we normally throw that mattress pale. Sasa ni holiday, watoto wanalala bedroom, wasichana, sisi tunalala hapa. Why didn't you insist that you want to sleep inside?
I was drunk. I'm sorry.
You are drunk.
Yeah, I was drunk. Fucking drunk.
Why didn't you get drunk when your family was here?
Please, mazee.
Ulipitiliwa. Umesema mlipitiliwa ama ulisemaje?
Lakini nimepitiliwa.
Osborne,
Lakini si kwa ushaniambia before I've tried maze. Ukaniambia kuna watoto swear sana mpaka sometimes you buy for me.
na mbona ulilewa sana? Wakati kuna watoto pamoja na sistako, you didn't do it. But sistako alipoondoka tu the following night ulikuja hapo umeyumba. Na nakumbuka nilikupigia simu. Babe uko wapi? Ukaniambia nishafika kwa kata. Nikakwambia, kwa hiyo siku hizi umeanza tabia, sistako ameondoka, umeanza tabia, hufiki nyumbani, unaenda kwa pombe direct. Ukaniambia naja sasa hivi mama, si ni kweli? Did you come back?
No.
Why?
Maybe hiyo nini aliona, babe niambie tu.
Sijui ni nini. Why didn't you come back? Nikakupigia tena simu saa 1. Ukaniambia naja sasa hivi. Did you come back?
No.
Why didn't you come back? Kwanza tuanze hii ya kwanza. Nilipokupigia kutoka kazini ukaniambia naja sasa hivi, hata sijakaa sana. Did you come back?
No.
Why?
Ndio kwa nimefika wewe.
Sawa, umefika ukakaa 1 hour, nikakupigia tena saa 1. Did you come back?
No.
Why? Pombe. Nikakujia pale ikifika saa 3 leta nikunywa nikula samaki. Ukaniona kabisa was not okay. Na nikakwambia ushanikosea kwa sababu umetoka kazini, instead hata kuja nyumbani ukule, umekimbilia kwa pombe. Sawa? Nikakwambia acha tu nifike nyumbani mbele yako. Tutakosana leo mimi na wewe. Did you come back? Why?
Hiyo pombe tu.
Pombe. Sawa. Uliporudi nyumbani, Osborne, ulianza na maneno. Kwanza ulianza na Malik. Watoto hawakupendi, wanakuogopa. Nikakwambia sitaki maneno na wewe. You remember nikikuavoid? Ukaregesha story ya Malik tena, unasema mimi nakulazimisha umpende Malik. Ukasema mimi nakulazimisha umpende Malik. Mimi nishai kulazimisha umpende mtoto Osborne?
Hapana.
Hiyo kwamba ukilewa unasema mimi nakulazimisha umpende mtoto, huwa inatoka wapi? Kwa sababu that's not the first time unasema hivyo. Huwa inatoka wapi? Hiyo kwamba wewe walazimisha tu, mimi usiwezi nifosisha vitu mimi. Hiyo kwamba nakulazimisha umpende Malik huwa inatoka wapi? Unajua mimi utanikasirisha kwa sababu wewe ndio unafanya alafu unashinda hapana, hakuna. Mimi utanikasirisha.
But you know I love the kid.
How do you love them? By disrespecting them, coming home drunk.
Babe, I love them.
Unaongea shit mbele ya watoto. Mbona hukuongea hivyo mbele mwanao alipokuwa hapa, dadako alipokuwa hapa? Mbona hukufanya hivyo? Kwa nini hukufanya hivyo? Usinikasirishe Osborne.
Hapana babe, mazee.
Hapana nini?
Sina hiyo reason ati sikufanya hivyo babe.
Uko nayo. The reason is because you don't respect my kids.
Sina. I do respect them.
That's the reason.
I do respect your kids, babe.
You don't respect my kids. The reason Jose alipokuwa hapa, you brought your woman, you didn't care.
So that's why
Jose alikuwa hapa. My son was here. And you brought a woman. And you knew he's a 22 years old, ataona na ataniambia. Is that respect? Do you call that respect?
no, babe.
What is that?
Disrespect.
Disrespect.
But I do respect your kid.
How?
Wote, wote,
How?
wote cha watu na make fun tu babe.
The people that you respect. You're not making fun to my kids kwa sababu you respect them. You're making fun to my kids because everything you do, they still good to you. Kwa sababu when your girl was here, you never did any shit. Never.
What do you mean any shit, babe?
You didn't come here drunk. Hukuwahi kuja hapo ukalewa ukaanza kutukana na ukaongea vitu hakuna. When your sister was here, haukuwahi fanya. That's respect. That is respect. You don't respect me. You don't respect my kids.
Hey, babe, sikuheshimu.
Uniheshimu. Niambie nikupe sababu. Nikupe sababu kwa nini uniheshimu?
Ndio, babe.
Where do you get the energy of telling your girlfriend shit about me?
Babe, I thought we talked about it.
Yes, we are talking about it again on camera. Where do you get the effort of telling your wife or your mpenzi or your fiance or your whatever side chick about your main chick ama about your wife, about your woman? Hiyo nguvu unatoaga wapi?
A story for another day. Back to topic. Osborne, umeniambia ulikuwa party, si ndio?
Mm.
Nilipokuhoji ukaniambia ulipigiwa na Dennis Akothee, Kothe, Dennis Kothe, kwamba akakuita party, ukaenda party na ukakaa kwake, ukalala kwake mpaka ukabadilisha nguo kwake, si ni kweli?
Yes, kote kote. Mm.
Nikakwambia unanidanganya, speak the truth. Ukainsist kwamba Kothe alikuita kwake, mkaenda party University sijui of Nairobi, mlipomaliza bado ukaenda ukalala kwake.
Niyo niyo
Twende polepole, twende polepole, twende polepole.
Mm.
Nimekwambia nimekasirika, nasikia uchungu, but I want to get, kuna mahali nataka kufika na hii story, nataka kujua leo. I want to act okay, kwa sababu nataka uongee. You are not drunk, you are very sober.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Osborne, ukaniambia ulipigiwa na Dennis Kothe mkaenda party.
Mm.
Hivyo ndo ulinipa first explanation. Sawa?
Mm.
John Kothe akakupigia mkaenda party, ukalewa, ukashinda kwa John Kothe mpaka leo asubuhi akakupatia sweatpant yake ukavaa, ukaja kazini. Si ni kweli?
Mm.
Was that statement real?
It wasn't true.
It wasn't true.
Yeah, I lied now. At the end of the day,
So I was true. I was real when I told you you are lying.
yeah.
Why did you lie?
I'm always afraid of the aftermath.
Have you ever told me the truth nika react? Tuanzie hapo. Have you ever told, even if it's not true but iko karibu na ukweli, inafanana na ukweli na niamini ni ukweli. Have I, even if it's very worse, when you told me that you withdraw the saved money 40,000, you spent it with your side chick, Janti. You remember telling me that? Nilikuuliza, where are the savings? The 40,000, ukaniambia beba, I'm sorry, wakiwacha nikwambie ukweli ndo tusigombane, nilizitoa nikakula na Janti. So you told me that. Was that true? Did I react? The day I met you here, ukawa umelala na Janti chini, you used my clothes kujifutia uchafu wenu. When I confronted you, you accepted. Did I react?
No,
Did I? Did I do anything?
no,
Did I get mad?
no. Ni mtu anapigia.
I guess low battery. Dada,
Sasa pale tutatumika wapi sasa manake?
hebu angalia mbona imezima
Mtu yapige.
ama imejikata kurekodi.
Ah ah, bado na record.
Taa ndio imezima. Iko battery nga?
Mbona hizi mataa?
15.
Yeah, iko low battery. It's okay.
Huwa ikiwa low battery ya.
Haiwaki flash. It's okay. So, back to question. Sawa.
Mm.
Uliponiambia kwamba ulipo accept kwamba I'm sorry, nimefuck, I was drunk, ndo maana nikamleta Janti kwa nyumba, nikafuck na yeye kwa kitanda yetu.
Mm.
Did I get mad?
This just thing ilikuwa huko. I didn't
I'm not talking about last time. Last time you lied. I found the truth myself.
Wasema hivi the first.
Unasimama ukisema kwamba unaogopa the aftermath.
Ah ah, gani?
Sijui the si tumetoka kuongea hapa sasa ukaniambia, nikakuuliza kwani unadanganya, ukaniambia unaogopa the aftermath, the sijui aftermath, hata aftermath inaitwa nini, whatever the case.
Wasema gani? Oh, the aftermath, aftermath, after ni aftermath. Mm.
Ndio nikakuuliza hizo aftermath zako, ushawahi niambia ukweli siku moja nika react?
Hapana.
Ndio maana nikakuhesabia siku uliotombana na Janti kwa nyumba yetu, bedroom yetu, nilipokuconfront, kwa sababu nilikuja nikaona na nikajua. The day I cleansed the house, you didn't lie, uli accept.
Mm. Mm.
Did I react?
No.
I didn't. Si ndio?
Mm-hmm.
Si ndio?
Yeah.
What times am I reacting?
When I lie.
When you lie. So kama unajua hivyo, why do you keep lying? Why do you keep lying? Na kama ushajua mimi ukiniambia ukweli sina shida na wewe. Why do you keep lying?
Ndio nakushow. I am afraid I will react na
You are afraid and you know nikijua ukweli I don't react. Nikiwa ukinidanganya na react, then you still afraid. So you lie na unajua The reaction of lies. I know it when you lie. Na unajua how I react. You unajua how I sweat my hands. Unajua how I feel when I know you have lied to me.
Yeah.
Si unajua hivyo?
Ndio.
Then why do you choose lying? Why do you choose lying? Why do you still choose to lie? Na unajua the difference ukiniambia ukweli na ukinidanganya. Why do you still choose to lie?
I don't know what got into me.
You don't know.
What got into me and
Have you ever asked yourself, why is it every time when you lie I get you?
yeah,
Why don't you learn that I'm that person you cannot lie to? Why don't you learn? Kwa nini haujifunzi kwamba huyu mwanamke mimi hata nikimdanganya vipi atajua? Why don't you learn?
I'm learning that.
You are learning that. Back to topic. So, ukasema kwamba beshte yako ndo alikuita. Ukasema that was not the truth, si ndio?
Yeah, that was lying.
That was lying. My question is, why did you lie to me?
I was afraid of that aftermath, babe. I was afraid.
After I gave you the second chance, ukanipa uongo gani mwingine? Ukasema I called the guy, nikamwambia niko police station and you are the last person ulionekana na bwanangu. Vile alikata simu, what did I tell you?
It's a lie.
Akaniambia ngoja sasa hivi nakupigia. What did I tell you?
It's a lie.
No, there's something I told you. Alipokata simu, I told you something about the guy. Na simjui na sijaimuona. What did I tell you? About the story. What did I tell you?
I don't quite remember.
I told you, huyu mtu kulingana vile amekata na vile ameongea, hii story mmeipanga.
Oh yeah.
Umemseti aseme hivyo. Do you remember me saying that?
Yeah.
Ilikuwa kweli ama ilikuwa uongo?
It was true.
But you insisted kwamba sio kweli, ulikuwa na yeye, si ndio? After nimempigia mara ya pili, akaniambia ngoja nakupigia sasa hivi niko busy. Nikakwambia nini? This guy is tensed. Niambie ukweli kabla sijampigia simu. Ukaniambia beba, haki ya Mungu tena nilikuwa na yeye. Ukainsist kwamba chenye unachoongea wewe ni cha ukweli, si ni ukweli? Why were you insisting on lies?
Okay.
Nilipompigia mara nne alisema nini?
Asema mimi ndo nimemtext.
Ni ukweli ama ni uongo?
Kweli.
So when nilichokitabiri before kilitokea ama hakikuwa?
Kutokea.
How many times am I speaking things? It's like I'm reading your mind and there are things that are happening. How many times?
Many times, babe.
Why don't you learn? Why do you still keep on lying to me? You know I'm a seer. You know I see things before they happen.
Yeah?
You know that.
Yeah. Asia.
Hujui kama unaona vitu kabla vitokee?
Oh, ndio Asia. Oh. Oh, nafikiri ni jina.
Don't you know that I see things, I tell you, you deny, and they happen? Is it the first time?
It's not the first time.
Then why don't you learn? So what was the truth about you missing this house 2 days? You lied to me you're going to work. Ulitoka hapa na shorts za yellow, umerudi hapa na sweatpants za black. Tell me the truth about that story.
Huyo dem ndo alinipigia. Kaenda bash. Actually bash haikuwa ati ilikuwa kwake. Ilikuwa kwa maboy wengine hapo. Kaenda bash. We had fun, tukakunywa.
Last time you had fun na Janti uliniambia kutiana naye ndio fun. So which fun did you have exactly?
As in drinking tu hizo drink story. Actually nilikuwa nilivaa hiyo short lakini ilikuwa imechafuka. Sijui ni ya yellow sasa onyesha. Ndio boy akanisaidia na sweatpant.
Boy gani?
Huyu ambaye tulienda kwake. Sikumbuki anaitwa nani, lakini Karen ndo alinichukua town kaenda naye. Asubuhi tena tukaanza gauge.
So you drank with the crush that you have been meeting or you have been chatting with, lakini unadanganya mimi mkutombana, si ndio?
Babe, I didn't.
Wanifanya mimi matako yako. Usijaribu kuni
Babe, mbona nataka ni accept something I haven't done?
Don't push me. Don't push me. Don't push me, Osborne. Huwa nakwambia kila siku mimi sio matako yako. Mimi sio last born wenu, mimi sio mtoto wako. I want this to be a peaceful talk yenye itasaidia mtu pale nje akisikia. Usinifanye mimi matako yako, Osborne. Please. Nakuomba.
Speak the truth. Pale tumesimama 2 good hours, you still lied mpaka nilipompigia simu Jose. You always lie mpaka nikupress nikufikishe kwa ukuta. And you know that. You remember the last time you fucked your woman in this chair? You are at work. Nilipoingia tu, I told you Janti was here. Si ulikataa? Si ni kweli ulikataa?
Ndio
I told you that lady was here. Najua harufu yake cause ananuka kuma. Ananuka uchafu. You get my point? Ananuka. Nikakwambia your woman was here. Ukakataa. Luckily the cotton that the kitambaa we are using, me and you ndo mlitumia, uliacha hapa kwa kiti. Ndio jua how dirty she is. Osborne, nilikuambia hii kitambara ndo mmefutia uchafu wenu cause mimi sinuki hivi. Ukakataa. Si ni kweli? But when I found the truth, nikarudi nikakuuliza,
nika accept.
why did you lie from the first? So usijaribu kunidanganya na historia leo. Hizo zingine ni flashbacks tu, but the main point is usijaribu. Nimekasirika. I'm acting humble, I'm acting nice. I want you to open your heart, speak it out. Don't make me go pale juu. Usinipandishe. Just speak the truth.
Pandisha.
Usinipandishe. After, so kwa sababu nimekuambia ulikuwa kwa Janti, ukakataa kabisa, ukasema haukukutana na Janti. So the topic hapa ni Karen.
Nitishakutana
Tell me about Karen. A Karen that you met only 2 months, less than 2 months. A Karen ndo huyo akakufanya wewe simu zangu hushiki. Huyo Karen ndo akakufanya wewe ukalala nje siku mbili. Mtu umemjua only 2 months. Endelea kunifanyia mimi matako yako. Endelea. Karen akafanya nini? Alipokupick town, ehe.
sina kanipeleka huko kwa hiyo bash.
That's hiyo, that fact, but unaikava juu na kauongo. Unaona hiyo? Just speak it out.
Hapana babe, because angalia, to be honest mazee, utafanya ni accept something I haven't done.
Okay, accept something you haven't done, wanajua. To make the matter short, I know you. You see this palm? Osborne, na kujua vile najua mkono wangu una mistari mirefu minne kwenye kila kidole na mistari minne minne, kidole cha mwisho kina mistari miwili mirefu mitatu. Hivyo ndo nakujua huu mkono wangu vile najua. Vile najua huu mkono wangu, hivyo ndo nakujua. Don't try to lie. We are on camera. We are recording. So tell me about Karen.
Yeah.
Remember, I don't react on reality, on real, on facts. I react on lies. Feel my hand. You know it when I'm... Unanijua nikasirika. Thank you. Don't push me.
Umesema hiyo ya mama.
Ongea ukweli. Nitumie mamako, nitumie ukoo wa kwenu, ni post online, nifanye nini? Ongea ukweli.
Sawa. Huyo boy akanipa room.
Anzia mlipochukuana town.
Si nisho kwamba alinichukua ndo akanipeleka huko kwa huyo boy, kwa kuna bash. Yeah. So hiyo kwa fun hiyo kukunywa na nini.
Mlikuwa watu wangapi?
Tulikuwa almost 10 to 12 nafikiri. Then I was given a room.
Ongea na sauti, Osborne.
I was given a room. That's why I wasn't picking up your call. Yeah.
So ukipewa room tu shika room haupokei simu. Si ndio? Osborne shika room haushiki simu za bibi yako.
Hapana.
Osborne, hey, room hii hapa haushiki simu za bibi yako, si ndio?
Si nilikuwa naye.
Then you speak. What did you do?
I slept with her.
You slept with her. Simu ya bibi yako inapiga, tilale.
What did you do?
Slept with her.
What did you do?
See, baby, I said I slept with her.
Na siongee the specific word. What did you do?
I fucked her.
Thank you. How many shots?
Two.
Two. Two. Osborne, you fucked a lady, two shots. Si ndio? You fucked a lady, two shots.
Ah, babe, umeniambia you want to watch.
You left me at home.
Tuko mbele ya kamera.
You left me at fuck. You left me at home.
See.
Went and fuck a lady. That night Friday. Si ulikuwa umetomana mimi? Si ulikuwa tumetomana that Friday?
Yeah.
Ongea.
Yeah.
Then wewe si uliniambia wewe una mambo yako lakini wewe si malaya. Si uliniambia hivyo? So hiyo malaya umeanza lini? So after Janti sasa kuna Karen, si ndio? So malaya umeanza lini?
No.
Uliniambia wewe si malaya. Baby mimi na yangu lakini mimi si malaya. So hii malaya imetoka wapi?
Ah.
Umalaya imeanza lini, Ogasa? Ulimtoma na condom? Ulimtoma na condom? Na sasa ukiniambia twende nikufungulie uangalie kia Mungu siku tu ulikuwa unanionyesha nini?
Yeah.
Ulikuwa unanionyesha nini? Ulikuwa unanionyesha nini? Sasa ile pale nikikwambia Osborne, you fucked last night. Ukaniambia kia Mungu twende hata nikuonyeshe mburu yangu, twende nikuonyeshe. Ulikuwa unanionyesha nini? Ni raba kwamba ukitomana itaisha. Ulikuwa unanionyesha nini? Ulikuwa unanionyesha nini? Ulikuwa uenda
Hakuna babe.
na siuongee.
Babe, hakuna babe.
Na siuongee. Ulikuwa unanionyesha nini?
Hakuna.
Ulikuwa waenda nionyesha nini?
Hakuna.
Kwa ulisema twende chooni unionyeshe kwamba hukutiana. Ulikuwa waenda nionyesha nini? Nini ingeonyesha kwamba mkutiana?
Hakuna babe.
So ulimtia hiyo Jumamosi usiku,
Sasa ndio sikumtia.
kwa hiyo Jumapili hukumtia. Na alipotuma message ile siku ulisema utanitumia pesa uninunulie godoro, sijui, si ulisema kwamba ni wrong number? Nishafika Nairobi, ulisema kwamba nikifika nikwambie, si ulisema ni wrong number? Hiyo Karen, I saw the messages, si ulisema ni wrong number? So mlikuwa mmepanga akifika Nairobi, tell me about that test. Na usijaribu kuniambia ni wrong number. Kwa sababu kama mlishakutana from there, ama hiyo message ya wrong number ndio iliyokutanisha?
Sema ah ah. Kwa nimekutana naye before.
So tell me about the mattress thing.
Lakini ile the mattress thing alikuwa anitumii mimi. Si hapo hapo mwisho akasema sio wewe, hapo ni namtumia mtu mwingine. Sio mimi babe.
So kumaanisha kuna wewe na kuna mwingine. Osborne, nitafute mwanamume?
Sikumbuki sana. Hapana.
Kwa nini nisitafute na wewe una wanawake?
Babe, sio kwa kamera.
Kwa nini nisitafute na I'm sorry.
Babe, umeniambia.
It's okay, it's okay. It's okay. Kwa nini mimi nisitafute na wewe unatombana nje?
Umeniambia you don't react.
Kwa nini mimi nisitafute? I'm sorry.
Kuna.
Kwa nini mimi nisitafute na wewe unatombana nje?
Sitakuta babe.
Kwa nini Osborne mimi nisitafute mwanaume na wewe kuna wanawake? Osborne, ni nini mimi nimewahi kukosea tangu nikujue?
Kuna. Kuna.
Ni nini ukusumbua? Osborne, ni kitu gani kizuri sijai kufanyia? Osborne, tangu nijue ushai ni gift. Gift tu hata lollipop ushawahi. Osborne, nimekununulia zawadi ngapi?
Babe.
Osborne, wataka Osborne, nimekutoa wapi?
Nikwambia but upande najua.
Nimekutoa wapi?
Babe, umenitoa mahali sikuwa.
Osborne, nimekutoa wapi mpenzi wangu?
Umenitoa mahali pabaya.
Kwa nini unanifanya?
Sasa hivi ndio sitaki react, babe.
I'm not reacting. I'm not reacting. I'm okay.
No, you're not.
Sawa. Okay.
I'm sorry.
So tumemalizana na Janti, umeingiza Karen kwa story. So mimi niko mtandaoni kule naomba msaada, watu wanitafutie bwanangu, pengine labda kitu kibaya kimempata. Wewe uko juu ya kuma Osborne. Unajibamba Osborne.
Umetoka kunitomba hapo ukanigeuza vizuri. Usiku hapa mpaka wamkaniambia na mwana muscles. Kumbe ulikuwa bado. What exactly do you want? What exactly do you want?
Just want you.
Toa mkono kwa mdomo, ongea. What exactly do you want?
You.
So you want me here kwa sababu unajua nyota yangu ndo natembea nayo, ama akili yangu ndo natumia, ama ni nini exact, chakula yangu ndo.
Ah, no.
Yani what exactly do you want from what do you love about me?
Hapana. I really do love you.
How? Osborne, hatujagombana, hatujakosana.
I don't want to love you.
Osborne, ukatae kushika simu yangu. Osborne, usiku mimi naumwa. Osborne, mimi naumwa usiku. Nakupigia simu hunishikii simu. Osborne, utobana. Don't tell me you are sorry. Don't tell me you are sorry. So ulijua wewe ukija mimi sitajua, si ndio? Tangu umejuana Osborne umetombana nje mara ngapi? Tuache wale umeleta kwa nyumba, wenye umetomba nje, umetombana nje mara ngapi?
Nikiwa naye kwa relationship. Nimetuma mademu wawili.
Mademu wawili.
Ile mwingine hatukuwa naye kwa relationship, ile nilikuja mtu.
Nilikuwa you lied to me that haujapata nyumba Nairobi na ulichukua janti ukaishi naye.
Ah ah.
So I
Ah, sio janti.
was the lady mwenye ulimleta kufulia na ukamtomba kwa mattress. I was in a relationship.
But I told you.
You told me yes, nimekuuliza how many times have you fucked nje tangu tujuane? How many times? And don't you didn't have protected sex jana. I know you.
I did.
You didn't.
Nilipewa babe.
Osborne, you did not.
Nilipewa CD. Seriously. I did.
Ulimnyonya kama vile unaninyonyaga, si ndio?
Ah ah.
Kwa sababu she's your crush.
She's
Si ndio? Ulimnyonya vile unaninyonyaga, si ndio?
sikumnyonya kuma.
The way you handle me, hivyo ndio ulihandle mtu last night.
Sikumnyonya kuma.
Ulimfanya nini?
Mimi mazee, I'm being honest.
I know you are honest. Okay, ulifanya nini?
Una
The way you ride me, you ride another woman. Osborne, the way mimi nakupea pussy, nipee mtu mwingine. Why? Nilikosea nini?
hakuna
Haya, you always have reasons to go out. Ndio maana ile usiku wake wa juzi yake ulikuja kama umelewa ukaanza maneno hapa so ulikuwa unatafuta sababu tuligombana uniambie. You always look for faults.
sio kusema hivyo.
So ile nilivyokuepuka, you didn't have a reason and you still went on cheating. You still went on cheating. Osborne, nina kasoro gani?
Siongee mama basi. Huna kasoro, uko beautiful babe.
Nina kasoro gani mimi ambao unaona unichanganyie makende, unichanganyie na kuma zingine chafu?
Hakuna.
Osborne, hujui kama kuna maradhi?
You
Umeniletea maradhi mara ngapi? Mimi natibu hapa ma STI, ma STD, manini, kumbe wewe ndio malaya.
STI.
Mimi hapa nikitomba na wewe mara nimeanza kuwashwa kuma, nafikiri ni choo, kumbe wewe ndio malaya, si ndio?
Sisi ati natumana hivyo nje.
Watombana vipi? Tuhesabu. Sasa tuko mwezi wa ngapi? Ah, tuhesabu, hautombani hivyo sana, si ndio? Sasa tuko mwezi wa ngapi?
Sasa tuko mwezi wa 4.
Mwezi wa 4. Umefuck nje mara ngapi? Apart from kuntomba mimi, umetombana mara ngapi nje? Huu mwezi wa 4 tu peke yake. Ah, huu kuanzia Januari mpaka mwezi wa 4.
Kwanza Januari.
Umetombana mara ngapi? Zile ambazo mimi najua, wacha zile ambazo sijui.
Mara hakuna ingine.
Zile ambazo mimi najua. You always lie.
Mara tatu.
You always lie. Mpaka nikusukume ni yani uone ukweli uko hapa kwa pua.
Wewe ni mara tatu.
Ni mara tatu. Ulitomba nani mara ya kwanza?
Janti.
Mara ngapi Janti?
Mara pili janti.
Ulitomba Janti mara ngapi?
Azim account azim kumleta ama
Kuingiza hivi tundu ndude yako kwenye tundu uliingiza mara ngapi? Kuanzia tu Januari, tuache mwaka jana. Uliingiza mara ngapi?
tuseme mara sita.
Mara 6 ndani ya miezi 4. Alafu waniambia wewe si malaya.
Baby, ni wewe uniamini. Mimi nafanya mambo yako lakini mimi si malaya, si ndio? Haya, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka sasa mimi na wewe tumetomana mara ngapi? Less than 4 times.
Serious, hapana.
Less than 4 times. Kwa sababu kuanzia mwezi wa kwanza ndio ule wakati ulikuwa kiani na wewe ukiambia watu, unaambia rafiki zako kwamba you are torturing me mentally. Unakumbuka hiyo? Mpaka nikampigia mamii nikisema, ukisema kwamba siku hizi usimiki. Kumbe unajisifu kwa rafiki zako kwamba you are torturing me mentally. Unakumbuka hiyo? Hiyo kitu ilianza Disemba. Unakumbuka? Unakumbuka ukiambia watu ukijisifu kwamba mimi simtii, nitamtesa hapo, nitamtesa psychologically. Rafiki zako wananiambia nikija kukuuliza una apologize. Unakumbuka? So umetomana nje mara 6. Mimi less than 3 times, I guess. Less than 3 times, Osborne.
Hips. Tume make love hapa sijui mara ngapi hapa, tume make love sijui mara tatu, twice.
Na si tulifanya hapa ile siku nikakuja kama nimelewa nikakwambia umenirape.
Ukasema ati umenirape.
Tukiachana na hiyo how many times?
Previously tume make love.
Mara ngapi?
I guess mara twice.
Ndio niende Mombasa nije nikupate na Janti before Ramadhani, you remember?
Yeah, I guess twice ndo kaenda.
Mara 2. Sawa? Na niliporudi
Nani nipigie? One message.
pokea. Weka loudspeaker.
Hello. Vipi?
Weka loudspeaker.
Nani ya kutafuta? Yo yasema ati nilikuwa naye ndio hiyo mazee najaribu kusolve hapa na tatu hujaionana.
Weka loudspeaker.
Masi pia yakwambia ndio hiyo mazee. Ngoja niweke loudspeaker asikie.
Nani huyu?
Huyu ni janti. Yasema ati yasema ya Masi ya
Hello Jay. Poa sana. Niambie. Hakuwa na wewe kuja hapo mwambie Janti ulikuwa na nani? Mwambie Janti Saturday. Ngoja Janti. Hakuna mwenye amelazimisha alikuwa nayo kwa sababu tushazoea every time akipotea huo mkonyote, umeelewa? So kivyo vyote ndio nakwambia siku zote si watu tumezoea akitoka kwa binti ni Janti, si ndio? Hakuna mtu amemwambia leo ako kwa Janti, ni lazima muulize alikuwa wapi, ulikuwa na nani?
nilikuwa na demu mwingine Karen. Yaitwa Karen.
Umesikia? Ulikuwa na
Yaitwa Karen huyo demu. Ndio. Ha? Demu mwingine.
alikuwa na demu mwingine yuaitwa Karen. So you are not in the picture today. Umesikia vile anasema?
Ati? Wasema? Ndio nilikuwa najaribu kumwambia sikuwa na wewe. Niko poa mazee. Oh.
So sasa hii imetoka kwa Janti, sasa hii ni Karen, si ndio? Tuendelee.
At least saizi umejua ni ukweli no.
Na si ulikuwa ushaniprovia kwamba hauko kwa Janti, shida iko wapi? Si ulikuwa ushaprove kwamba hauko kwa Janti? Sasa mbona unaifanya ikuwe topic?
Si ati topic hiyo.
Si ulikuwa ushasema hauko kwa Janti? Ehe. The good thing ndio amepiga bado tuko nani?
Sasa
Barke. Hebu njoo niweke simu kwa moto. Bado ya record. Nijaribu nisogezee hiyo, toa hizo niekee.
si nini haitafika wifi? Ama oh.
Hatuko live. Sasa sijui kama itachaji vipi sasa.
Nitakubali hapo. Ah, poti ni hiyo moja.
Weka hapa.
Sasa utatumia vipi?
Haina shida, haiko mbali. Toa hii watasikia.
Ukitoa alafu
Si tuna rekodi, si tuko karibu.
si hapa ndio receive.
Iko pasenti ngapi?
1.
Basi.
Hii si ndio receive audio.
Si tukiongea hapa tasikika.
Oh.
Osborne, thank God Janti amepiga kama bado tuna rekodi. So Janti is safe mpaka saa hii. Amejicleanse. Sawa? Ukinunua hii simu ulikuwa umemblock Janti, si ndio?
Nikinunua. Ilikuwa bado. Kwa ile ilikuwa nimeblock ile nyingine, tukaona ndio ikapotea.
Hujamblock.
Hii hata sijablock bado.
Back to topic. So uliniacha hapa ukaenda ukalala na mwanamke mwingine, ukalala na Karen. Si ndio? Sijakukosea, hauna sababu, yani hivyo tu ukatoka hapo ukaenda ukalala na Karen. Si ni kweli?
Kweli.
Kwa nini?
Mama, unakuwa hujanikosea wala nini.
Kwa nini ulienda ukalala na Karen na sijakukosea, sijakupa hata sababu? I've been a nice woman, tumekuwa holiday na watoto vizuri. What made you uende ulale na Karen?
Sina any reason ya maana.
So ni umalaya.
Tuseme tu ni umalaya.
Na si uliniambia wewe si malaya? I should trust you on that. Ukaniambia mimi nina mambo yote lakini mimi sikuagi malaya. Si hivyo ndio unasema? So hii ni nini?
Ni umalaya.
Ni umalaya. Nikikwambia wewe ni mwongo, kwa nini unakataa?
Nimekubali mimi ni muongo mama.
Na kwa nini unakuaga mwongo? Osborne, nilikuonyesha DM yangu. Wanaume wangapi wananitaka?
Wengi. Sasa ile siku ulikuja hapa
Nishawa ile siku yenye nilitoka hapa nikaenda nani mpaka nikaanza kumuelezea Joe vile unanifanyia, akaniambia mimi ni ng'ombe, mimi nakutaka lakini wewe wang'ang'ania mtu. Hiyo siku niliporudi hapa nilishinda mimi kwenda kulala nje.
au kushinda.
Kwa nini?
Kwa sababu unanipenda na unaniheshimu.
Kwa sababu nakupenda na kuheshimu. Kwa nini nakupenda na kuheshimu? Kwa sababu mimi ni mjinga. Mimi si demu mjanja.
Sijasema ni mjinga.
Sijui kama unaelewa? Mimi si mjanja.
Sijasema ni mjanja.
Ingekuwa mimi ni mjanja, ningekuwa mimi natiwa na hatufuatiliani basi, kwa sababu mimi si mjanja.
Sijasema hivyo.
So nilimwambia demu wako kwamba mimi ni muuza uji tu. Me I'm nothing to you, I'm not learned.
But I accepted it and I
But you told your side chick hivyo. You told your side chick mimi ni muuza uji tu. Umesahau huo msimu wa corona, huo uji huo ndo ulikufaa. Nilikupata ukiwa hiyo hiyo uji ndo tulisurvive nayo, tulikuwa tunakula nao tukiwa kwa single room. Nikasimama, nikafanya juu chini vile mwanamke hufanya, nikakuamini siku moja utasimama. Sasa hii umesimama, uko na maisha, unajua kukula hadi Karen.
Lakini nimesimama na wewe.
Umesimama na mimi nini? Niambie kitu tu mbili zenye ushainifanyia kwa maisha. Alafu mimi nikuhesabie 15 ama 25. Mimi nipe sio mbili, nipe tatu zenye wewe ushainifanyia tu kwa maisha hivi tangu tujuane.
Sijui nitaiputaje.
Put anyhow.
Yaani as in kununulia zawadi ama
Kitu yoyote mzuri ushai just do it for me, kwa sababu there are things you do for us as Father House which benefits us. Ile kitu tu yenye ushainifanyia mimi, vile mimi nishaikufanyia, this is just for you. This gift, birthday gift, I print this t-shirt, I print this scarf just for my husband. Kitu moja tu yenye ushainifanyia mimi, hii haikufaidi wewe, umetumia wewe pesa yako, but umenifanyia mimi gani?
hakuna babe.
Ndani ya miaka 9. Nikikuuliza unaniambia wewe romantic si mambo yako.
Sio hivyo babe, mazee.
Utaniletea kiatu alafu aniambia tutavaa sote.
Jaribu mazee.
Wajaribu nini? Miaka 9 Osborne, wajaribu nini? Ushanifungia hata pesa kwenye bahasha ukaniambia basi hii utaenda Songwe mpenzi wangu, hii ni zawadi yako. Watu usinunue hata chumvi nyumbani, hii ni zawadi yako. Ushawahi?
Bado mama.
Ushawahi? Ushawahi nitoa out ukalipa bill? Tangu nijue.
Cha kupeleka out as in me and you tukakaa
Mimi nishakupeleka mara ngapi?
mara mingi mama.
Mombasa, hata hapa nishai kutoa, nishakupeleka hadi Dina. So mimi na wewe nani mume?
Shanipeleka mimi hapa.
Why am I the one doing man, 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 man things? Sababu mimi ni mpumbavu.
Sio mpumbavu.
Kwa sababu mimi ni mshenzi tu mmoja ambaye nakubabaikia wewe.
Hapana.
Mimi ni mpumbavu tu mmoja ambaye sina mbele sina nyuma, sijui maana ya kutiana nje.
Hapana babe.
Wewe ndio unajua, you are the best in this.
Hapana babe.
Huu mwaka tu umetomana nje mara 6 na tuko mwezi wa 4. Ehe. Ulishamtomba umesikiaje kati ya mimi na yeye? Nani anakumatamu?
Eh.
Usiniambie ili nisikie, usiongee ili nisikie.
Ah, siti
Tofauti ni nini kati ya mimi na tofauti kuma zetu zikoje? Tofauti ni nini?
hakuna difference.
Hakuna difference. So utamu wetu uko sawa. Unachosikia kwangu ndo unachosikia kwake, si ndio?
No, you are good in bed.
Tofauti yetu ni nini?
You are good in bed.
Tofauti ni nini? Call a spade a spade, kama hiyo akupachura vizuri, mimi niko bendova vizuri.
Ah, yeah.
So you call a spade. Si mkikaa huwa mnazungumza. Mbona sasa hivi waangalia chini, waona haya nini? Tofauti yangu mimi na yeye nini? Ana matako kuniliko, ni mwembamba, ni mweupe.
Ah, ni mwembamba.
So tofauti yangu mimi na yeye nini? Yeye akija juu ni mwepesi, si ndio? Mimi ni kitotovu, mimi ni mbao. Mbao ya jeneza, si ndio? Sigeuki.
Hapana.
Na siuongee tofauti yetu mimi na yeye nini? Ulitamani nini kutoka kwake? Na usiniambie ni pombe. Ulitamani nini? So after ile kudanganyana hapa, hii ni wrong number, mliendelea kuongea, si ndio?
Actually sikuwa na namba yake.
Muliendelea kuongea after kuniambia ni wrong number, si ndio?
Ah,
So after tu kuambiana wrong number, akakuchukua tao na mkaenda mkatiana. That's how cheap you are. That's how you fuck fuck everywhere. So mjuane tu, hiyo number ni wrong number, na mkakutana town mkaenda party mkatiana. Hivyo tu. Hivyo tu watakuniambia mlikuwa hamcommunicate.
for real, ilikuwa tucommunicate.
So after ile message ya wrong number ya kumnunulia mattress ukaniambia ni wrong number, hamjawasiliana tena, akakupigia twende party,
Ndio simu ikapotea. Ah ah. Alinipigia hiyo Saturday.
na yeye usiku akakunyonga, akakudinya, si ndio? You are that cheap. The other day ulinisindikiza kabla sijapanda sijafika hata Mtito Andei, ukapigia janti akaja akakudinya. You are that cheap. You are that kadinya, si ndio?
No,
Huogopi kwamba unasambaza virusi, huogopi. Huogopi unasambaza gono ama unaletewa gono, huogopi. Unatopana tu. Huogopi. Unaogopaga magonjwa kweli wewe? Ama vile ushakonda uko full packed, mgonjwa si mgonjwa mtu atambui. Unanamisha nini kichwa kama kondoo? Si tunapiga story kama watu wengine. Unanamisha kichwa chini ya nini? Kwa sababu I normally react na hasira. Leo sina hasira. Tupige story. Vile unakaa na mwanao, mwanangu wangu nilipata demu, mwanangu nikamkaza mwanangu, si ndio? So ulipomkaza tofauti yake mimi na yeye.
nimekwambia you are good in bed more than
Tofauti ni nini?
I.
Bana we umemzidi dogi, huyu bana amekuzidi ile wilbaro, ukimweka miguu juu yangu yaingia yote, we huwezi kunizuia yeye. Chambua, chambua mada bro, unanikoroga. Chambua mada.
Kumweka tadogi.
Ulimweka style gani?
Kifo cha mende.
Kifo cha mende. So ulikuwa feel vile unaniambia breathe, una feel aki breathe kwa masikio. Si ndio? Alikuwa anakubreathia, una feel. Umemweka kifo cha mende huko mnyonya matiti, exactly how you do it. You really enjoy it, si ndio?
Babe, that's called fucking. It's not making love.
Umemfaka huku mfaka, ulitia mboro masikioni? Ulitia mboro masikioni Osborne?
Hapana.
Ulitia wapi? Ulitia wapi?
Hakuna ndio.
Ulimwaga huku mwaga? So tofauti ya fucking na making love, si mlianza kukisi?
Nilimwaga.
Si ulimkisi? Ama ulimwingia tu kama gazeti?
Nilimkiss.
Na hiyo ni nini? Utakisi mtu amfeel? Utakisi mtu amfeel Osborne? Do you kiss anybody? Kumaanisha unampenda, si ndio?
Hapana. Babe, simpendi mazee.
How can you? Mimi najua unaweza tomba mtu tu kwa sababu hivyo huku chini havina hisia. But kissing, how can you kiss somebody that you don't love? How can you kiss mtu ampendi Osborne?
Do you know how irritating it is kukiss mtu haumpendi? Do you know? Unataka nini? Unataka kunywa maji utoke nje haraka sana. Naongea. Do you know how irritating it is? So that means if you are not irritated, that means ulimfeel, si ndio?
Didn't, mama.
Ai.
Serious, I didn't.
Sasa Osborne.
Alafu
Ehe, alafu
pia alikuwa tunasukuma na hiyo cage.
so wewe kila ukitenda nje huwa ni geji.
Yaani as in hiyo coming, as in hiyo kissing whatever.
Wewe kila ukifanya huwa ni geji. Osborne, mimi nikalewe leo.
Tuna. Alafu pia mimi uniwekee mama kiasi.
Ehe. Yaani ya kwanza ukapiga bola pili, bado tu hujaenjoy wanifamii matako yako, si ndio? Bado tu hujaenjoy. Mpaka ukaenda ya pili bado hujaenjoy. Hujasikia mswano. Kipande cha kwanza cha keki fya. Ukala cha pili fya, bado tu keki si tamu. Wanifamii matako yako, si ndio? Ulienjoy, si ndio? The cake was sweet. Fanya haraka wewe, nataka kuondoka, unaangalia nini? Wewe hujui keki wewe? Hujui keki? Unashangaa nini? Kipande cha keki kilikuwa kitamu kwa sababu kama ulikula ya kwanza ukarudi ukala ya pili, bado tu si tamu. Bado si tamu, si ndio?
Niwekee mama kiasi. Ijaze tu kabisa.
Osborne, keki haikuwa tamu na ulikula mara mbili.
Ilikuwa
Ilikuwa tamu. Na sio ulikuwa unakataa nini? Ulikuwa unakataa nini? Utaikula lini tena tena?
sasa
Kwa sababu kitu kwa kitamu lazima urudie. Utaikula lini tena? Osborne, tunapiga story kama washikaji, usinifanye mimi ng'ombe.
sidhani, siwezi. For real.
Usinifanye mimi tumbili. Njoo niwashie Naima. Washa na hii wazima.
Lazima ile kule.
Thank you. Back to screen. Unatoka unaenda wapi? Rudi hapa. Si tulianza na wewe. Ndoka nionekana najiongelesha peke yangu. Funga mlango. So hakuwa mtamu lakini ulimtia mara mbili. Karen hakuwa mtamu lakini ulimtia mara mbili.
You are being honest.
Sijakataa, you are honest. Karen si mtamu lakini ulimtia mara mbili, si ndio? Na sio uliniambia siku hizi umekuwa mzee wewe utiani sana wewe. Sivyo mimi ndio waniambia. Ama umekuwa mzee kwangu.
Hapana.
Mimi nina bakuli waibane, si ndio?
Hapana.
Eh. Kwa nini kwangu huwa si umezeeka lakini kwa wengine hujazeeka? Kwa nini? Kwa kuwa mimi si show, siweki mawigi marefu, siweki kope, sina mvuto, si ndio?
Hapana. Sema hivyo utaona mtoto. So nimekwambia wewe ni mrembo hata.
Kwa kuwa mimi siendi house parties. Mimi siendi house parties. Si ndio? Mimi ni mpumbavu hapa najituma napika mapilau ili tule na kusupport. Mimi ni mshenzi. Nauza mabedsheet, mimi ni mama wa nyumba. Kwa hiyo mama wa nyumba huwa hafumuliwi vizuri.
Hapana.
Lakini Karen, baby Karen, mkishalewa unafumua mara mbili, mara tatu, si ndio? Wewe unafikiri kule nje ni mboro ngapi zinanitaka Osborne?
Nyingi najua mama.
Kwa nini unanifanyia hivyo?
Sorry mazee.
You are not sorry.
I'm fucking sorry.
Osborne, you are not sorry.
That's why I'm feeling.
Before you did it, you knew you gonna do it. You had all the chances to come back home, but you decided to do it. So you are not sorry. You are not sorry. Don't misuse sorry. Kabla hujamvua suruali, si ulijua utamvua? Si ulijua utamvua? Na si ulijua na bibi?
Kwa sababu upole hutumika kwenye bahati mbaya. Kabla hujamvua Karen suruale, si ulijua utamvua? Mkinywa pombe, si ulijua huyu lazima nitagonga leo? Nijibu, usinikasirishe.
Ndio.
Ulijua, si ndio? Na before ujue, ulipopewa rumu ulijua uenda kutiana, si ulijua?
Ndio.
Na si ulikumbuka niko? Si ulikumbuka niko?
Ndio, ndio.
Na bado si ulimvua suruale, si ndio? Si mlikisi na ulini, ukimkisi si nilikuwa kwa akili yako? Ehe. Alafu you are telling me sorry, hiyo ni bahati mbaya. Na si ujibu, unatingisha tingisha kichwa kama kondoo nini?
Hapana, si bahati mbaya.
Si bahati mbaya, ni kusudi. So nikisema you did it because you wanted to do it, I'm right. And that is what men do out there. Mnajua mtu mtakuja nyumbani, mtapiga kelele, tutawasamehe. Si ndio?
Hapana.
Mm. Haya, mimi ni hapana, sema wewe ukweli. Ukweli ni gani?
Lazima sijakuelewa.
Kwa hivyo ulikuwa unasema hapana na hujanielewa.
Yaani si ati
So unakataa na hujanielewa.
nilikuja ati utapiga kelele alafu itaisha.
Hivyo ndo wanaume mnajua mtapiga kelele itaisha.
Ah ah.
Ehe. So ni gani? Sasa mimi ni a, wewe ongea ambao ni ni gani?
Obvious hata saa hizi tukimaliza hivi bado tukifikiria you talk about it pia.
You know.
Eh, I know.